Afya bora ndio mtaji wako. Pata chanjo.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo alipojumuika katika mazoezi ya pamoja na wanavikundi wa Zoni C yaliyoanzia Donge Mashimo ya Mchanga na kumalizia Donge Mtambile katika kiwanja cha Chakachua mkoa wa Kaskazini Unguja. Amewataka wananchi kuendeleza mazoezi kupitia zoni zao kwa kuvitumia vikundi mbalimbali vilivyoanzishwa kwa lengo la kuimarisha afya zao na kuepukana na maradhi yasiyoambukiza.
Tusubiri tukaambiwa na madaktari, hebu tuanzeni mazoezi, madaktari watushauri vitu vingine. Tusiwe na utaratibu kwamba mpaka tuelekezwe na daktari kwamba wewe kwa ulivyo lazima ufanye mazoezi. Tukileta mezani hapa tukapima leo, wana mazoezi wote uzito wao uko vizuri. Lakini pitisha maofisini huko mjini huko, weka mezani hapa, mwambie njoo upime bure, hataki. Maana mwingine mezani itasoma mpaka mwisho, ishafika haina pa kwenda, haijaisha bado inahitaji.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amevitaka vikundi hivi vya mazoezi kutumia fursa walionayo kuungana na serikali katika kupiga vita matumizi ya dawa kulevya kwa kuishauri jamii ili kujenga taifa imara lenye afya bora.
Nimesema nitumie fursa hii kuwaasa vijana na kuwaomba wana mazoezi na Wazanzibari kwa ujumla, tupige vita madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yana athari kubwa, yanaua taifa, yanaua nguvu kazi ya taifa letu.
Katika hatua nyingine, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amewataka wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na Zanzibar kwa ujumla kujitokeza kwa wingi muda utakapowadia katika zoezi la sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu.
Wananchi sote tuunge mkono, tuhesabiwe. Lengo la kuhesabiwa ni kujulikana idadi ili serikali ikaweza kupanga mipango mizuri ya maendeleo.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amewakumbusha viongozi wa Chama cha Mazoezi Zanzibar ZABESA kuandalia programu maalum walimu wa vilabu vya mazoezi ili kuwajengea uwezo kwa kuwapatia mafunzo yatakayosaidia kujenga mfumo wa pamoja kwa vilabu hivyo. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amemhakikishia makamu wa pili wa Rais Zanzibar kuwa
Kwa hiyo sisi tunasema tu kwamba tutaendelea kuungana na wana mazoezi hawa. Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli niseme wanatushirikisha sana mambo haya.
Upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mazoezi Zanzibar ZABESA Said Suleiman amesema ugonjwa wa Uviko 19 upo Zanzibar, hivyo amewataka wana mazoezi hao kujitokeza kupata chanjo kwa lengo la kuchukua tahadhari ya kujikinga na maradhi hayo.
Tujitokezeni kwa wingi, twendeni tukapige chanjo ili tuweze kuwa tuweke afya zetu, yani tujilinde na tuwe imara katika afya. Hata yale maradhi yanapotaka kupata basi inakuwa hayana kasi kama kawaida.
Kushiriki katika mazoezi hayo kwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ni mwendelezo wa utaratibu aliojipangia katika kuvitembelea vikundi vilivyopo katika zoni tofauti Unguja na Pemba. Nikiripoti kutoka Donge, mkoa wa Kaskazini Unguja, Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.